Nimshukuru sana Mheshimiwa DC. Niwaambie ukweli, Mheshimiwa Magoti anawapenda sana sana sana, zaidi ya sana, kwa sababu tunayo historia ya maeneo ambayo wananchi walivamia na maamuzi yakatolewa na nyumba zimevunjwa, na anayepaswa kusimamia uvunjaji huo ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ambaye ni Mheshimiwa DC. Labda niwaambie ukweli, ila yeye amebeba dhamana ya kusema hapana, hawa ni wananchi wangu, wanapaswa kuwa na haki ya kuishi na maisha bora. Mshukuruni sana Mheshimiwa DC, jambo lilofanya ni jambo kubwa, na ndio maana nilipopata jambo hili mnaweza mkaona ni muda mfupi sana. Ofisi yangu ilikaa siku mbili masaa 12 kuanzia asubuhi mpaka jioni kuhakikisha kwamba michoro hii inapita kwa fast track na kuhakikisha upimaji unaidhinishwa ili tarehe 22 aliyoitaja Mheshimiwa DC iweze kufanyiwa kazi. Lakini niseme tu wananchi mlioko hapa, ni vizuri sana tukafuata taratibu. Na hata hapa nasikia mnalumbana, lakini kimsingi nyie wote sio wamiliki wa haya maeneo. Uongo kweli? Nyie wote sio wamiliki wa haya maeneo. Hili eneo ni mali ya serikali. Lilikuwa shamba la mtu akashindwa kuliendeleza, serikali ikalifuta, ikarudi chini ya halmashauri. Akatokea tapeli mmoja akajiita yeye ndiyo mwenye mali. Huyo na nyie wote mkaungana kuihujumu serikali. Lakini Mheshimiwa DC kwa nia njema kabisa akasema hapana, wananchi hawa hawana hatia. Lakini jambo ambalo nimeshukuru na ningejua kama ni kweli viongozi wa vijiji au mitaa wamehusika, hili lingenipa mashaka. Tunao mfano pale Mheshimiwa DC, manispaa ya Kibaha, shamba la Wizara ya Mifugo. Kama alivyosema Mheshimiwa DC, tumevunja magorofa 7 na nyumba zaidi ya 100. Mliona hadi kwenye vyombo vya habari. Tapeli walienda wakauza pale, watu wakajenga majumba yao, lakini hatuwezi kukubali kuna watu tu matajiri wanaamua kufanya wanachokitaka, wakati nchi hii Mheshimiwa Rais anasema wanyonge tuwape haki zao. Kwa hiyo tulisema na tuligundua pale waliojenga wengi sio hawa mamalishe, wengi walikuwa ni viwale vibopa. Kwa hiyo tukasema hawa sasa ngoja tuanze nao tutoe mfano. Kwa hiyo tulivunja na vile viwanja tumeuza upya. Mheshimiwa DC, niseme kwenye hili kwanza, ni vizuri tufahamu kwa sababu sisi wote hatuna maeneo. Kwa hiyo na sisi tunakwenda kununua hili eneo kama wanunuzi wapya. Kwa hakuna mtu atakayejinasibu kwamba mimi hapa ni kwangu, hapa ni kwangu. Ila serikali ya wilaya imeamua kila mtu apate eneo kwenye lililokuwa shamba la Parelo. Kwa hiyo ni vizuri tukaheshimu hilo. Kwa wale ambao hawajajenga, Mheshimiwa DC, wapate, lakini sio lazima upate pale ulipokuwepo. Sio lazima upate pale ulipokuwepo. Tumesema tutawapa wale waliokuwepo kwa sababu tayari wameshawekeza wenye nyumba. Lakini tunataka watu wote ambao walikuwa na maeneo hapo baada ya kutapeliwa at least wapate kiwanja na kuweza kuweka makazi yao. Mheshimiwa DC, sisi katika serikali zipo taratibu, naomba hizi niziseme ili kusudi tusije tukapata shida nyingine. Kumekuwa na tabia, mtanisamehe sana wenye viti wa mitaa, vitongoji mlioko hapa. Tumekuwa na tabia ya kuwa baada ya sisi kuchaguliwa tumekuwa ni madalali wa kuuza maeneo ambayo sio kazi yetu. Ardhi ikishapangwa na ikatangazwa kwamba ni eneo la mji, linakuwa chini ya halmashauri na usimamizi wa kamishna wa ardhi, na sio mwenyekiti wa mtaa wala mtendaji wa mtaa. Hili naomba niliseme kwa uwazi kabisa. Tumekuwa tunaenda kwa wenyeviti wa mitaa, wanasaini nyaraka zetu, wanasema wao ndio wameuza hayo maeneo. Haiwezekani.
Ukitaka kununua eneo popote pale, fika halmashauri ya wilaya, nenda ofisi ya ardhi, niambie ni hapa mna mpango gani? Watakwambia hapa pana mmiliki au hapa tumetenga kama makaburi. Sasa wewe unaenda kununua makaburini, unataka kwenda kuzikwa. Kwa hiyo ni vizuri sana tuitumie serikali. Watumishi wapo, wanalipwa kwa sababu hiyo, wakutusaidia sisi. Tusiende tu sasa mimi mwenyekiti ameshaniambia hapa ni kwa fulani. Jiridhishe. Je, ardhi hii imepimwa? Ardhi hii imepangwa? Ardhi hii imepangiwa matumizi? Unaweza ukajua, kwa sababu hata hapa nyie wote mngekuwa mmefuata hizi taratibu, hakuna ambaye angenunua. Mngesema tunakwenda halmashauri, kuna mtu anataka kutuuzia, halmashauri ingesema kwamba hapo mnapouziwa mnatapeliwa. Lakini mara nyingi tunapenda sana shortcut. Kwa hili ni washauri hata sehemu nyingine. Na bahati mbaya sana Mheshimiwa DC, kama ulivyosema, kuna makundi yanaitwa Mungiki. Kwa mkoa wa Pwani sasa ndiyo yameshamiri, lakini tunaendelea kupambana nayo. Wanatoka Dar es Salaam, wanakuja Kisarawe, wanakwenda Bagamoyo, wanakwenda Pwani, na wanawabeba na Costa jioni, wanawaleta kuwauzia maeneo. Hayo sio maeneo yao. Kwa nini wasije na mtaalamu wa ardhi? Kwa ukiona hivyo, we mwenyewe umeamua kuchukua fedha yako kuichimbia chini, ujue lolote litakalokutokea uwe tayari. Mheshimiwa DC, kwa umuhimu wa hili jambo tuliona tufanye fast track. Tumepima, tumeidhinisha, ofisi yangu imeidhinisha viwanja 770 ambao ni nadra sana kwa siku mbili kuidhinisha viwanja 770. Na tumefanya hivi ili kuhakikisha kwamba wananchi hawa haya mambo hayaendelei tena. Lakini lingine, kwa sababu kuna maeneo ambayo yamebaki, ofisi yangu imekubaliana kwamba itakuja kuweka kambi kuhakikisha maeneo yote yanapimwa na kukamilika. Nami nitatuma mtaalamu na kifaa kwa ajili ya kuja hapa. Tumekubaliana na ofisi ya mkurugenzi na mkuu wa wilaya tuhakikishe at least zisizidi siku 20 tuwe tumemaliza upimaji. Hivi vifaa vyetu mnavyoviona, uwezo wake wa kupima kwa siku moja ni viwanja 100. Kwa tukiwa na mashine 5, maana kwa siku unaweza kupima viwanja 500. Kwa siku 6 viwanja 3000 tumemaliza. Vizuri ni sisi kuwepo na kutoa ushirikiano. Lazima tuwepo kutoa ushirikiano, na hasa yale maeneo ambayo yana nyumba wakati wa kuonesha mipaka. Kwa nitawaomba sana kama Mheshimiwa DC alivyosema na mkurugenzi, kuanzia Jumatatu baada ya kuwa tumetambua hapa watakokuwa site, tuwape ushirikiano kuhakikisha kwamba tunakamilisha hili zoezi. Lakini wote sisi ni mashahidi kwamba eneo hili ni la serikali na tunakwenda kununua viwanja. Uongo kweli? Si ndivyo tunavyojua? Kwa hiyo lazima tujiandae kwa gharama za aina tatu. Gharama ya kwanza, sheria ya ardhi inasema unapotaka kumiliki ardhi utaomba kiwanja. Kiwanja kuna fomu maalum inaitwa fomu ya maombi ya kumiliki kiwanja ambayo ni shilingi 20,000. Utalipia 20,000. Kwa utapewa control number ya shilingi 20,000. Baada ya hapo utakwenda kununua kiwanja hicho kutokana na ukubwa wa kiwanja. Nadhani tulishakubaliana bei. Bei ni shilingi 2500 kwa mita moja ya mraba. Kwa kama kiwanja chako kina mita za mraba 500 utazidisha 500 mara 2500. Hiyo itakuwa ndiyo bei ya wewe kukipata hicho kiwanja. Hiyo ni control number ya pili. Halafu kutakuwa na control number ya tatu ya maandalizi ya hati. Na hapa niseme tu tumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Gharama za hati kwa sasa zimeshuka sana. Zamani ilikuwa 160,000, ikaja ikashushwa ikawa 50,000, na sasa hivi imeshushwa shilingi 25,000. Kwa nini msimshangilie Mama Samia? Kwa hiyo gharama ya hati ni 25,000. Kutakuwa na gharama ya usajili, kutakuwa na gharama ya kodi ya ardhi ya kila mwaka ambayo ni kidogo, yenyewe inategemea na ukubwa wa kiwanja. Lakini tunasema maximum, gharama ya juu kabisa, mwenye kiwanja kikubwa hawezi kulipa zaidi ya 200,000 kwenye maandalizi ya hati, Mheshimiwa DC. Kwa hiyo ukikamilisha hapo unaandaliwa hati yako. Na hili naomba niliseme, Hati ni muhimu sana kuwa nayo, ni muhimu sana kuwa na hati. Mimi huwa nawashangaa, mtu anaweza kukuta ana hati ya kiwanja au nyumba, unakuta tu ameiweka juu ya meza, ameiweka huko, lakini akiwa na shilingi 50,000 anaifunga pindo, anaiweka huko asiibiwe, ila hati anaiacha hapo juu. Hiyo hati mtu akija akaichukua anaweza kuifanyia jambo lolote na akaja akakutoa. Tunayo mifano, mnaona kwenye vyombo vya habari, mtu anasema ana hati, ametolewa, mume wake amefariki, mtu anakuja anasema amefoji, mtu anakuja anasema mume wako kabla hajafa aliniuzia, kumbe ameipata ile hati, ameenda kufoji nini? Signature. Kwa hizi hati mtakazozipata naomba mzitunze sana sana sana. Lakini la pili, tunashauri na hata sera yetu sasa hivi imesisitiza sana, kwa wale ambao ni wanandoa, tunashauri tumiliki wawili wote kwa pamoja. Ikiwezekana hata pale kama ameandikisha mumeo peke yake au wewe, andikisheni wawili, mmiliki kwa pamoja, kwa sababu tuna crisis. Na Mheshimiwa DC amesema wakina mama hawa wanauza mboga, wanauza nini, na wahanga wakubwa ni wakina mama. Mama mzee akiwa na hati akafariki, wewe mama unaanza kusumbuliwa na ndugu wa mume. Uongo kweli? Tupe hati, sijui hii nyumba sio ya kwako. Kwa hiyo ni vizuri mkamiliki pamoja, au kwa ushauri mwingine, kama mna watoto, waandikisheni watoto mwasimamie. Hiyo nadhani, kwa hiyo nadhani hapo itakuwa imepata jawabu. Lakini la pili ambayo nitaka kusema ni hiyo aina ya umiliki. Mnaweza mkamiliki kwa pamoja, lakini hata kama kuna kiwanja kimoja, mnaweza mkasema mimi na Juma sio ndugu, tunataka kumiliki kwa pamoja. Mnaweza kumiliki kwa pamoja. Mnaweza mkamiliki kwa jinsi ya hisa, kwamba mimi na 50% wewe una 50%. Mmoja akiondoka, ile hisa inakwenda kwa ndugu wa yule aliyeondoka. Kwa hiyo nayo itasaidia. Mheshimiwa DC, mimi kwa kiukweli sina mengi, ila nina furaha sana kuona hii kitu, na mimi nitoe nani yangu kwenu. Nitafanya kitu kimoja ambacho nadhani kitawasaidia hawa wananchi. Kutoka hapa kwenda wilayani ni mbali, kutoka hapa enda kachukue hati kule ni mbali. Kwa hiyo nimewaambia wataalamu wangu, fomu namba 19 itajaziwa hapa, fomu ya ushuhuda wa malipo utajaziwa hapa, na fomu zile za hati ambayo ni sehemu ya kusaini kule watajazia hapa. Ndio maana nikawa nimesema kama leo kuna mtu atamaliza kulipa asaini hapa, kila kitu asaini hapa. Halafu baada ya hati kukamilika, Mheshimiwa DC, tutakuja kuzigawa hapa kwenye huu mti. Hatutamwambia mwananchi afunge safari aje mkoani kuchukua hati. Hiyo gharama ya wewe kupanda gari kuja mjini na mafoleni ya nini? Sisi tuna usafiri wa umma tumepewa na Mheshimiwa Rais, tutakuja hapa kwa ajili ya kuwagawia hati zenu wote mtakaokuwa mmelipia na kunani. Kwa hayo machache, Mheshimiwa DC, nikushukuru sana na ninaomba wajitokeze, na mimi hati nitakayoona ya Homboza imefika mezani kwangu, na kwa bahati nzuri ninaye Bakari, ninaye afisa wangu kwenye ofisi yangu. Hati yoyote ya Homboza itakayofika kwenye ofisi yangu iwe ya kwanza kuingia mezani kwangu na kusainiwa, ili kusudi tuhakikishe tunakuja kutoa mkanganyiko na kuwagawia watu hati zao kwa haraka, ili waone kwamba hili jambo linawezekana, sio miracle, sio miujiza, inawezekana. Umati huu umeacha shughuli zao kwa ajili ya jambo hili kubwa. Kwa kweli ni jambo la kupongeza sana Mheshimiwa DC. Mungu aendelee kukubariki, aendelee kukuweka. Tunajua Mheshimiwa Rais anakuamini sana na sisi tuna imani na wewe. Kikubwa tu najua wanadhani wewe ni mkali sana. Ni mkali kweli, lakini ana huruma. Na kitu ambacho nimejifunza, watu wote wakali wana huruma. Watu wote wakali wana huruma. Kwa sababu ingekuwa watu wengine hapa saizi ningekuta watu wanalia, vyombo vya habari hapa vina watu tumenyang'anywa eneo letu na nini, lakini Mheshimiwa DC ameamua kufanya jambo kubwa sana, na Mwenyezi Mungu kwa kweli atapokea dua za wananchi, na ninaamini mambo yako yataendelea kuwa mazuri.
Kwa hiyo machache ndugu zangu, niwashukuru sana. Ndani ya siku 7 lazima hati yako hiyo imeandaliwa. Ule utaratibu wa zamani wa kwamba hati itachukua miezi 6, miezi 7, watu mpaka wakakata tamaa, haiwezekani. Sasa hivi hati ni hapo tu, mtu anasaini hapa, analeta pale, tunamaliza. Kwa hiyo kama una jambo lolote, hati inakaa miezi 6, wewe nipigie simu. Hatuwezi kuwa na maafisa ambao wapo ofisini wanashindwa kutimiza wajibu wao. Sisi hatutakubali, tutaendelea kufanya kumsaidia Mheshimiwa Rais na wajibu wake na kutekeleza ilani. Sisi wote tunatekeleza ilani. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe kwamba tunatimiza wajibu na kuhakikisha tunawasaidia wananchi wetu.